To my channel. And also press this bell icon.
Sababu siku zote tunaamini mkulima hawezi kuchagua nini? Jembe. Yeye akipewa jembe lolote kutaka kulima analitumia. Sisi tuko kwenye pote 1. Kwa hiyo ukubwa wetu kwenye pote 1 hatuhitajiki kwenda kuchagua. Tunahitajika nani anakuja kuona namna ambavyo sisi tunaruka naye. Lakini inshallah mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu draw litakwenda litapigika, wapinzani tutawatambua leo, tutafanya maandalizi ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kutimiliza matakwa ya Simba ambayo mwaka huu tumejiwekea katika target na mipango yetu.
Umezungumza na Nasoro pale. Yeye Nasoro kasema anawataka Mamelodi Sundowns ili alipe kisasi.
Ni kitu cha kuheshimu mawazo yake. Ni mawazo ambayo mimi siwezi kumuingilia, lakini hataki akijua mpira unaendana na taratibu. Kwa hiyo kama yeye ameomba kukutana na fulani, basi inshallah Mwenyezi Mungu atampa. Kwa sababu Waswahili wanasema Alhamisi sio Ijumaa, Ijumaa itabaki kwa Ijumaa na Alhamisi itakuwa nini? Alhamisi. Na siku zote wenye akili timamu wanasema usiamini ulichokula jana ndicho ambacho utakachokula kesho, na usiamini kama leo umekula basi kesho utaendelea kula. Inawezekana pia ukalala na nini? Na njaa. Kwa hiyo kama yeye kuna mtu anamtamani, inshallah Mwenyezi Mungu atampa.
Kisugu, jana umekimbia kwenye mkutano bwana.
Kwani kulikuwa na mashindano?
Hujaonekana. Hujaonekana.
Kulikuwa na mashindano?
Wanauliza Kisugu alipatwa na nini?
Mimi binadamu kama mimi mwanadamu kama mwanadamu mwingine.
Au anaogopa?
Kuna muda naweza nikaamka vizuri na kuna muda nikaweza kaamka sio vizuri. Lakini kuto kwenda kwangu kwenye mkutano wa jana hakuwezi kuniondolea sifa kwa mwanachama wa klabu ya Simba. 05268 ndo kadi yangu.
Hiko ndo alichokuwa nasema, labda Kisugu sio mwanachama, mpiga kelele tu.
05268 Ali Omari Mikoi ndo kadi yangu. Simba na wanachama zaidi ya milioni 18 mpaka 20. 18,000 mpaka 20,000. Wanachama wa Simba jana kwa mujibu wa takwimu waliofika zaidi ya 500 na ngapi?
Ni 740.
Hao wengine mmehoji kwa nini hawakuja? Wai Kisugu. Mimi binadamu kile binadamu mwingine.
Mtu maarufu wewe.
Sawa, lakini ni binadamu pia kama binadamu mwingine. Kwa hiyo naweza kuamka vizuri, naweza kuamka vibaya.
Kikubwa ni kipi jana kilichokuvutia katika mkutano huu?
Vyote ambavyo vilivyofanyika, lakini kikubwa kimenivutia zaidi kuliko vyote demokrasia ambayo iliyofanyika katika mkutano wa klabu ya Simba. Moja, nawampongeza sana viongozi wa Simba. Wameitisha mkutano wa kawaida, mkutano wa kikatiba. Unapozungumzia katiba maana yake unagusa nini juu ya mkutano wao. Kwa hiyo kikubwa demokrasia ilitawala katika mkutano, kitu ambacho mimi kilinifurahisha sana.
Maneno ya Mo Dewji uliyasikia?
Nimesikia mwekezaji wa klabu ya Simba, nimesikia maneno ya mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Ni maneno mazuri, ni maneno ya faraja. Sisi kama Simba ametufurahisha, na kikubwa tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema, na tunaendelea wanachama wa Simba kumpa ushirikiano inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Matakwa ya Mo anayotaka kuyafanya ndani ya Simba yatakwenda kukamilika suni.
Kumbe ni kweli Simba mna fitina na majungu.
Ndio asili ya mwanadamu. Mtume Muhammad alifanywa majungu akatoka Maka akaenda Madina. Isa ibn Maryam kwa maana Yesu alifanywa majungu akawekwa msalabani akapigwa. Majungu ni vitu vya kawaida katika dunia.
Umekubali kuyaacha?
Majungu ni kawaida katika dunia.
Kwa hiyo unamwambia Mo ataendelea.
Inawezekana akaendelea, inawezekana akaisha.
Hamwezi kuacha.
Kwani nani avae majungu?
Kawaambia nyinyi wana Simba jana.
Nani kamwambia nani mwana Simba ni watu kamwambia nani?
Wanachama pamoja na viongozi.
Wewe unahisi ni mwana Simba, lakini kuna ujumbe sehemu ameupeleka.
Wapi alipoupeleka? Fungua kodi hizo.
Wala sifungi kodi, inshallah Mungu akipenda tutaendelea kukutana tu.
Eh?
Kabisa.
Kisugu tupe bwana.
Nini tena?
Tuambie.
Nini?
Fungua kodi hizo watu waelewe.
Mo ameshasema nikwambie nini?
Hatuna di mbili.
Na asili ya mwanadamu sisi Waislamu tunaamini mtume wetu ndio alikuwa kiongozi wa umma. Majungu ya kwanza leo wala jana. Yeye alichofanya karudia, isipokuwa wewe kwa sababu unajua na ulimsikia na unasema mimi mkutanoni sikwenda, nakubaliana sikwenda, lakini wewe mwandishi ulikuwepo, niambie nani kamtaja anafanya majungu kwenye Simba?
Hajamtaja mtu.
Sasa wewe unaniulizaje mimi wakati umtaja unaweza mimi swali nikuje nitaje mimi?
Wewe una za ndani Kisugu.
Kisugu, miongoni mwa interview ambazo amezifanya Try Again na chombo kimoja, aliulizwa swali kuhusiana na usajili wa Faisali, akazungumza kama watafanikiwa pengine muda wote na saa yote wanaweza wakamuona ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Mna shauku la kumuona?
Faisal Salum ni mchezaji mzuri, sio kwa klabu ya Simba tu. Hakuna klabu ambaye haitamani kuwa na Faisal Salum Feitoto. Kwa hiyo sisi kama mashabiki, wanachama, tukisikia hizi habari zinatupa faraja. Kikubwa tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu mipango ya viongozi kakamilike.
Sisi wana Simba tunamhitaji Faisal Salum hata kesho. Na sio Simba tu, hakuna klabu Afrika hii isiyohitaji huduma Faisal Salum Feitoto. Ni mchezaji mzuri, kila mmoja anamhitaji. Inshallah midhali maneno amezungumzwa na mjumbe wa bodi, na mimi najua mjumbe wa bodi ni mtu mpambanaji. Inshallah soni tusubiri dirisha dogo.
Lakini
Inawezekana Mwenyezi Mungu ikimpendeza, kijana Faisal Salum hadhi yake, Faisal Salum ukubwa wake, Faisal Salum uwezo wake, Faisal Salum kipaji chake, ni haki yake ya msingi kuitumikia klabu ya sita kwa ubora kwenye bara la Afrika.
miongoni tulishai kufanya interview kasema wewe ni miongoni mwa chawa wa Faisal.
Inawezekana inshallah kwa ubora na uzuri wake, mimi kuwachawa sio dhambi.
Eh?
Sio dhambi kuwachawa Faisal Salum. Kwani wewe kaka Faisal Salum kama anakupa nafasi wewe chawa wake wewe unakataa?
Ni uongo.
Kwa lipi?
Sikia taarifa Faisal kuja Simba.
Moyo unanidunda kwa hofu ya kumhofia Mwenyezi Mungu, na ndio maana natasbihi bismillah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, wallahu akbar.
Naomba dua kwa ajili ya tarehe 19.
Namuomba dua Mwenyezi Mungu aniongoze katika njia ya siratul mustaqima.
Na tarehe 19 uweze kushinda.
Inshallah tutafika kwa Mwenyezi Mungu, tutashinda.
Dua zimekuwa nyingi sasa hivi Kisugu.
Dua sio sasa, mimi ndo asili yangu. Dua ndo asili yangu.
Kila dabi kikaribia ndo unatembea na tasbihi Kisugu.
Kila
Dabi kikaribia.
inshallah tasbih kazi yake ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kosa?
Wewe unamtaja karibia na dabi?
Hatuzungumzi dabi shehe, tunazungumzia timu ya taifa inacheza tarehe 10. Vijana wanasafiri kesho, kikubwa tuombee dua waende kufanya vizuri. Tukimaliza timu ya taifa tarehe 15 tutakutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ligi ipo. Ligi ni marathon. Ndio kwanza mechi ya 5. Zibakia zaidi ya mechi 25 mbele, si ndio? Mbona tunakimbilia dabi? Ziko mechi nyingi. Tutacheza dabi tarehe 19, tarehe 22 tutacheza na Prison ya Mbeya na tutacheza na timu nyingine. Kikubwa sasa hivi focus ya waandishi wa habari, focus katika national team.
Alizungumza Ally Kamwe baada ya ushindi wa magoli 4 akasema pengine panapo majaliwa kituo kinachofuata wanaweza wakaongeza zile 4 zikawa mara 2. Mdomo wake huu pengine tunaweza kikaumba kitu kwa sababu kiliumbwa dhidi ya Coastal Union kwa wagosi wa kaya. 4 mara 2 huenda ikawa 8.
Huwa napenda sana kuheshimu mawazo ya mtu. Sijazaliwa kuja kumdharau mtu katika mawazo yake. Mizani amezungumza mawazo yake, basi inshallah yakubalini mawazo yake. Lakini nendeni mtu mkamuulize swali moja anakufa lini. Muulize swali moja anakufa lini. Kwa sababu kama mtu ana uwezo wa kuliona jambo la tarehe 19 linalokuja, maana yake mtu huyu ana uwezo wa kuona yeye anakufa. Nendeni mkamuulize anakufa lini. Asante sana. Na hii mkiitoa, angalia kule, nenda kaangalia wamba kule unapanda juu. Ka, wewe uko pot 2, angalia wamba no.
Unawahofia?
Kikubwa wajiombee, lakini hali sio nzuri. Ukiwa katika pot 2, pot 3 lazima unakwenda kukutana na wamba katika Afrika.
Ni kujiamini kuliko pitiliza, ni kutokumheshimu mpinzani, au ni kwamba waliweza kuwasoma zaidi katika 45 za kipindi cha kwanza ikapelekea 90 kutamatika kwa bao 2-2?
Mimi nafikiri confidence iliongezeka, ilipitiliza. Na moja ambayo confidence kupitiliza ndio ikapelekea vijana wakaongeza spirit wakachomoa. Lakini hizi is football. Sisi tunaamini siku zote kwenye matokeo watu wa Simba. Na tunaamini kila mwana Simba anajua kabisa kwenye mpira kuna matokeo aina tatu. Kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kufanyaje? Kusuruhu. Sisi tumepata tukio moja la mpira. Tumewapongeza Coast. Second half spirit ilikuwa kubwa, wamekuja wamepambana, wamekuja kusawazisha, ongela yao. Aluto continua, mapambano yanaendelea. Ligi ndio kwanza tumecheza mechi ya ngapi? Ya 5. Sasa hivi tunakwenda break kwa ajili ya timu ya taifa. Lakini waambie na nenda kawaambie Mario ule mwimbo wake aliuimba una maana kubwa. Anasema sisi sio vilima, sisi ni people
Mtakutana kumbe tarehe 19.
na nani tena? Mimi nasema tunakutana na Kongo juu.
Yaani tarehe 19 huwezi ukaiepuka. Maana niliona mara baada ya Kamara kufungwa ukaenda kufufua makaburi ya Diarra kaka. Ilikuuma sana ile.
Hakufungwa Kamara, imefungwa Simba.
Upo sahihi.
Hakufungwa Kamara, imefungwa Simba.
Simba Sports.
Acheni waandishi kutengeneza vitu ambavyo mnatakiwa kuwatoa wachezaji wetu kwenye nini? Kwenye leli. Sisi Simba tunaamini. Sisi Simba tunaamini. Siku ile na Coastal Union, Simba ndio imepata suruhu. Sio Kamara kafanyaje? Kafungwa.
Simba Sports. Sasa wewe kwa nini ulienda kufufua ile ya Diarra ile ya Young Africans?
Sasa hiyo itakuwa unitendee haki kwenye akaunti yangu kuposti kitu ambacho mimi ninachojisikia kukiposti.
Tafsiri yake si kwamba ulitaka kuwaonyesha kuwa hata wakono walifungwa kama haya.
Kumbe tafsiri unayo, unauliza nini sasa?
Yaani
Asante mimi na ngoja unajua mimi nashukuru wewe umenirahisishia.
mimi narahisisha kwa sababu
Kumbe mimi wewe ulielewa ile posti nilipoiposti kwa magoli ya design hii, goalkeeper yote anafanyaje?
Kumbe wewe unawaambia kabisa hata nani alifanyaje? Hebu rudia.
Wewe Mzaramo usijikute unaruka sana mishale ndugu yangu.
Leo dunia hii hakuna swali ambalo halina nini? Majibu. Lakini niwaambie waandishi wa habari, tumekwenda break kwa ajili ya national team. Naamini timu tarehe 10 national team iko pale Kongo. Tarehe 15 tunarudi katika jiji la Dar es Salaam kuja kumaliza nini? Kikubwa dua na sala kuiombea timu yetu kuhakikisha tunapata matokeo mazuri inshallah.
Mimi nikushukuru sana Mikel.
Asante, nami niwashukuru sana waandishi wa habari. Mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri. Lakini niseme tu, japokuwa mkutaka kuniuliza, lakini natakiwa nilizungumze katika hili. Yapaswa kuwapongeza sana viongozi wa Simba. Ni viongozi ambao wamesimama kwenye demokrasia ya kweli. Mkutano wa jana ni mkutano wa kawaida wa mwaka. Maana yake kwa mujibu wa katiba klabu ya Simba, kila mwaka Simba inahitaji kufanyika mkutano moja. Lakini Jafet leo umenioji ndani ya nusu saa, hukutaka ili kuniuliza, wacha mimi mwenyewe niliseme.
Asemea Simba, mema ya Simba.
Wewe sio zamu yako, sio zamu yako, ya kwangu mimi.
Mema ya Simba.
Leo kama uongozi unakwenda kuitisha mkutano wa wanachama bila kusurutishwa, bila kuonyeshwa kidole, hii inaonyesha viongozi wa Simba wanasimama katika demokrasia na wanaheshimu katiba yao. Baada ya uongozi kwenda kutimiliza kwa mujibu wa katiba yao demokrasia, tuwapongeze wanachama wa Simba kwa kujitokeza na wao kwenda kutimiza demokrasia na kwa mujibu wa taratibu wa katiba klabu yao. Tunapokwenda katika mkutano mkuu ndio tunakwenda kwenye chombo cha mwisho cha maamuzi ya klabu ya Simba. Lakini pia niwapongeze wanachama wa klabu ya Simba, wamekwenda kuonyesha demokrasia. Watu waliona mubashara namna viongozi wa Simba wanapokwenda kufanyaje, mashabiki wanachama kwenda kufanyaje, kwenda kuhoji. Jana umeona tofauti kati ya wazee wale na wazee wa Simba.
Wana hoja.
Sisi tutapambana, sisi tutaondoka na wazee. Jana kuna mzee mula anamwaga kimombo, alafu jamaa Simba ya wazee, tuna wazee kweli.
Ulikuwa unaelewa kweli pale?
Sasa kama ungetaka kuelewa si ungeniuliza mapema.
Umezungumza, mimi nimeweka kama nyongeza tu.
Wewe kama mimi singeelewa kwa nini nimezungumza?
Board of Trustees ulielewa pale kweli?
Jafet, niseme mnyonge mnyongeni, lakini haki yake peni. Waandishi wa habari wapeni maua yao viongozi wa Simba. Na huu ndio msingi ambao uongozi bora. Uongozi bora hautakiwi kwenda kufanya mkutano kwa kusurutishwa. Viongozi bora ni wale ambao wanafungua faili la katiba yao, wanaona sisi kila mwaka tunahitaji kuitisha nini? Mkutano. Wana Simba wanakuja wanajadili mambo yao. Sisi hatuendi watano watano kama samaki wanaokwenda Boza.
Boza.
Boza kwetu hapa, unatoka hapa unapiga kidogo Mkuranga, Mbezi, Mbezi Msolo, Msolo wa Shungubweni, Shungubweni Boza. Baharini kuna kujua shehe wangu. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari, kazi kubwa, kazi nzuri. Kikubwa tumesimama sasa hivi kama nilivyosema, tunakwenda break kwa ajili ya timu ya taifa. Dua na sala tuziongoze kwenye timu yetu ili kuhakikisha kuona tunatengeneza mazingira mazuri ya kwenda kushiriki mashindano ya AFCON. Asante sana na niwashukuru sana.
Asante sana.